Ni baba wa mapacha watano waliopoteza maisha. Yes, ndo tuko hapa tunaendelea na utaratibu mwingine.
Lakini kaburi moja tunaweza kuweka tofauti tofauti. Yaani kaburi moja tunaweza kupanga moja kubwa, moja, mbili, tatu, nne, tano.
Dokta alishasema tu hawataweza kuishi. Nilivyolala hospitali, kesho yake asubuhi nikakuta mmoja ndo amefariki.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni katika hospitali ya Mount Meru katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo tumekuja kuripoti kuhusiana na taarifa ya watoto watano njiti ambao bado hawajakamilika wamefariki dunia wakati wakiendelea kupatiwa matibabu. Akizungumza mama mzazi wa watoto hao, anasema kwamba watoto walikuwa na miezi 5 na wiki kadhaa, hivyo walivyozaliwa walipelekwa katika chumba cha joto, lakini baadaye walikuja kufariki kwa sababu watoto hao wamezaliwa usiku wa kuamkia jana Jumapili. Na amesema kwamba daktari walifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanaokoa uhai wao, lakini haikuwezekana. Mama huyu anasema kwamba watoto wake ni uzao wa kwanza na sasa hivi anafanya taratibu mbalimbali za kwenda kuwapumzisha.
Kwa jina naitwa Robert Frank, ni baba wa mapacha watano waliopoteza maisha. Yes, ndo tuko hapa tunaendelea na utaratibu mwingine. Walizaliwa ni jana kuamkia leo, yani jana usiku wa jana kuamkia leo, nafikiri kwa mida ya saa 6 huko saa 7 usiku kuamkia leo. Yes, aliwapushi wote watano kwa njia ya kawaida. Yes. It's miezi 6, ni miezi 6 sasa. Kidogo uchungu ulimwanza ghafla akiwa nyumbani, alikuwa anajisikia maumivu ya kawaida ambayo maumivu alikuwa tu anaweza akajisikia labda tuseme kiungulia au nini, lakini kwa siku ya Jumamosi alinipigia simu nikiwa kazini kwamba anajisikia maumivu ambayo sio ya kawaida, ndio tukachukua hatua ya kutoka na kuwa yeye hospitalini. Maanake hospitalini tuliambiwa tu kukiwa na changamoto yoyote mnaweza kwa haraka mkaja hapa na sisi tutahudumia bila shida yoyote. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefika hapa, madaktari wenyewe walishangaa kwa sababu ulikuwa miezi 6, lakini alikuwa anahisi uchungu wa kujifungua. Kwa hiyo baada ya hapo wakashauriana waweze kufanya namna yoyote ili waokoe maisha aidha ya mama au watoto. Yeah. Yes, tulijua tangu mwanzo kabisa, maanake walishapigwa ultrasound wakati tunaanza clinic, tulifanikiwa kupiga ultrasound wakaona ni mapacha watano. Kwa hiyo hata utaratibu wa yeye clinic na kufuatilia ulikuwa wa karibu sana. Kila Jumatatu tulihitajika kuwepo hospitalini, ndio kwa ajili ya kuchekiwa na vitu vingine, na tulitoka hospitalini juzi, Jumatatu ya juzi, na kila kitu kilikuwa sawa. Alichekiwa, aliangalia, kila kitu kilikuwa kipo sawa. Kitu tunashangaa ghafla ndo hali imebadilika ikawa hivyo. Watoto wenyewe walikuwa wazito, uzito wa watoto yani sijui nikuelezeje, watoto ni wingi wa watoto, unaelewa, wingi wa watoto umefanya njia inakuwa inafunguka kabla ya muda husika kufika. Huwa anajifungua mtoto mmoja mmoja, kila mtoto kila alipokuwa anajifungua watoto walikuwa wanapelekwa kwenye chumba cha joto mpaka walipofikisha watoto watano, lakini mtoto wa tatu alifariki pale pale wakati ajifungua, lakini watoto wengine wanne waliwekwa kwenye chumba cha joto, lakini haikupita hata masaa 24. Kila dakika tulikuwa tunapoteza mtoto mmoja, kila baada ya masaa kadhaa tulikuwa tunapoteza mtoto mmoja mmoja mpaka leo tumekamilisha wote. Leo tunafikiri usiku au asubuhi ya leo wote walifariki. Watoto walikuwa jinsia tofauti, mchanganyiko wa kike wa kiume. Kwa wale ambao niliwashuhudia walikuwa wa kiume wawili na wa kike wawili, lakini huyo mmoja aliokufa mwanzo sikubahatika kumwona jinsia. Vifo vimenihuzunisha kusema kweli, kwa sababu nilikuwa na furaha. Kwanza baada ya kugundua kwamba mke wangu ana mapacha watano nilifurahi mno. So kama baba najiandaa kuwapokea watoto, lakini mipango ya Mungu ndio hivyo, haina makosa. Mzao wa kwanza kwa mke wangu, uzao wa kwanza. Kama ambavyo nimesema mwanzo, watoto walikuwa chini ya muda, kwamba miezi 6 ni kidaktari iko chini ya muda. Kwa hiyo wakasema uwezekano wa kusurvive kwa watoto ni asilimia chache mno. Kwa hiyo walichokuwa nafanya kuwatoa watoto ilikuwa kuokoa maisha ya mama pia, maanake mama alikuwa kwenye riski kubwa.
Nafikiri kwa hilo madokta wamepambana, kama unavyoona mama anaweza hata kutembea, yuko sawa. Kikubwa ndio hivyo tu, kumwomba Mwenyezi Mungu. Hamna namna. Yes.
Mipango ya mazishi mnazika wapi na inakuwaje?
Mipango ya mazishi ndio tuko tunaendelea nayo hapo. Nafikiri baada ya muda mchache tutakuwa ratiba imekamilika. Familia ni hapa hapa, lakini kutokana na familia eneo ni finyu kwa pale nyumbani, tunaangalia namna ni na ingine labda manispaa au vipi. Yes, lakini kutokana na tulikuwa tumalize jana, lakini tukiangalia pale tukaona tubadilishe mipango. Yes, ndio tuko tunamalizia kujadili hapa. Nafikiri baada ya muda kila kitu kitakaa sawa.
Ni babu wa hawa watoto. Mwali wangu alikuwa mjamzito wa watoto watano. Sasa alivyokuwa nyumbani akajisikia hali ni mbaya, alipoleta Mount Meru ikawa sasa nyumba imepasuka ile, kwa hiyo ndo ikabidi ajifungue wale watoto ili kunusuru mama na watoto. Na watoto walikuwa chini ya muda miezi 5. Kweli nina wasiwasi kubwa, wajukuu zangu wamepotea, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiamua hizi kamzuia. Lazima ukubaliane na hali kwa sababu utafanyaje sasa? Sababu madaktari hapo kweli walikuwa wanaenda naye vizuri, walikuwa wameshampa muda kuja hapa Mount Meru na walikuwa wanamhudumia vizuri, lakini ni hali tu imetokea basi. Uzembe utakuwa hamna. Uzembe mimi naweza kusema hamna kabisa. Na sababu kwa sababu ni wadogo tunaweka tofauti tofauti, lakini kaburi moja tunaweza kuweka tofauti tofauti. Yaani kaburi moja tunaweza kupanga mmoja kubwa, moja, mbili, tatu, nne, tano.
Naitwa Karen Remi. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 5 na wiki 2. Ilitokea tu ghafla. Nilikuwa tu nyumbani. Ilipofika saa 2, saa 1 ndo nikaanza kusikia uchungu. Sikujua kama ni uchungu kwa sababu nakuwaga naumwa tu kidogo, lakini nakuwa nakaa sawa. Sasa nishangaa ikachanganya, ndo nikamuita mume wangu kwa sababu hii ndo hospitali nilikuwa natibiwa. Kwa hiyo tukaambiwa tuje huku moja kwa moja tusipitie sehemu nyingine. Ilipofika kama saa 3 hivi ndo nikajifungua. Wameshindwa kuishi kwa sababu ni wametoka hai kweli. Mmoja ndo alitoka ameshakufa, hao wanne walikuwa wazima. Walikuwa wanahema vizuri, lakini madokta walishasema tu hawataweza kuishi. Nilivyolala hospitali kesho yake asubuhi nikakuta mmoja ndo amefariki. Ilipofika saa 9 wawili pia wakafariki, nikabakiwa na mmoja. Mmoja ndo leo asubuhi nimeenda nikakuta naye pia amefariki. Nilikuja wiki iliyopita Jumatatu, waliona kabisa bado niko vizuri, wakaniambia tena, wakanipa kabisa wiki 2 za, kwa sababu mimi nahudhuria kila wiki hospitali na kuja kuonana na dokta specialist wa kina mama kabisa. Kwa hiyo wakaniambia sasa hivi unaendelea vizuri, ukae wiki 2. Alafu hiyo wiki inayofuata Jumatatu ambayo ni tarehe 3 ndo nije ambao nipigwe sindano za mapafu ya watoto. Ndo haijafika ndo ikatokea tu hivyo. Wanasema hamna sababu, imetokea tu ghafla.
Uligundua lini kwamba una
Kwanza nilikuwa na mimba mwezi mmoja na nusu.
Ndio uligundua?
Ndio nikiwa Kaloleni.
Na hao watoto umejifungua kwa njia ya kawaida?
Nimejifungua kwa njia ya kawaida. Wawili wa kiume, watatu wa kike. Imenihuzunisha sana kwa sababu nilikuwa vizuri, nilikuwa sina dalili yoyote ya kwamba nitapata hiyo changamoto. Yaani nilikuwa vizuri. Mpaka ile jioni nilikuwa tu sawa, yaani imekuja tu ni kitu cha ghafla na nilikuwa nimejiandaa vizuri kuwapokea watoto wangu wakiwa wazima, kwa sababu madokta walikuwa wako karibu na mimi sana na walikuwa wananitia moyo. Limeniumiza kwa kiasi kikubwa sana, nimeumia sana.